Mpenzi mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari na stori ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida yetu, Bongo One Media lazima tukujuze taarifa zote ambazo zinazidi kushika kasi kunako mitandao ya kijamii. Nadhani pita pita katika mitandao ya kijamii utakuwa umeisikia story ya mchezaji na mshambuliaji striker wa mabao, striker mmoja ambaye ni hatari sana. Nikwambia anaitwa nani? Kulingana na picha nadhani utakuwa unamfahamu mchezaji huyu. Mchezaji huyu ametajwa zaidi kuchukua nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba Sports Club. Anaitwa Cesar Lobi MANZOKI. Cesar Lobi MANZOKI alikuwa na wakati mzuri kabisa alipokuwa na kikosi cha Vipers United ya nchini Uganda kabla ya kutimkia nchini China. Na taarifa zilizokuwepo alipaswa ajiunge na Simba katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini ikatokea ndivyo sivyo, mchezaji huyu akaamua aende Uchinani na amecheza takriban miezi minne, na kipindi hiki tayari mkataba wake wa kwanza umemalizika kwa sababu ligi ya China inakuwa ni fupi, yani ni miezi michache kabisa inakuwa ligi imekwisha. Inakuwa ni kipindi kifupi tofauti na ligi za huku Tanzania au ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa mchezaji huyo inadaiwa kwamba katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili anakuja kujiunga moja kwa moja na timu ya Simba Sports Club, iki kidaiwa kwamba karibia kila kitu wamemalizana, kilichobaki ni kuona timu ya Simba ikimtambulisha mchezaji huyo Cesar Lobi MANZOKI. Na alishasema akitua Tanzania hakuna timu yoyote atajiunga nayo zaidi ya timu ya Simba. Na Simba tunafahamu kwamba wanahitaji striker, na kulingana na ripoti ya mwalimu lakini pia na kile kilichosemwa na CEO ambaye anaenda kumaliza muda wake au ambaye anaachana na Simba, Barbara Gonzalez, alisema wanataka waongeze nguvu katika eneo la ushambuliaji hasa striker, na alisema hawamsajili striker mmoja bali wataleta mastriker wawili wa nguvu, na kati ya miongoni mwa mastriker hao basi Cesar Lobi MANZOKI naye yumo. Ndio taarifa kubwa ambayo ina trend line now katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kupata habari hizi na nyinginezo na habari za ukweli na uhakika, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Hamadi Sport ili wa kwanza kupata habari zenye ukweli na uhakika ndani na nje ya Tanzania. Asante.